Katika kipindi husika hicho cha miezi mitatu, TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro iliweza kufuatilia miradi ya shilingi bilioni 7.1. Miradi hiyo ambayo ilifuatiliwa, mradi wa kwanza ulikuwa ni mradi wa ujenzi shule ya sekondari, mradi ambao ulikuwa ni wa shilingi milioni 40. Mradi wa pili ni wa ujenzi wa madarasa Himo shule ya sekondari wa milioni 40. Wa tatu ujenzi wa kituo cha afya mradi wa maji na ujenzi wa madarasa Miwaleni, hiyo ilikuwa jumla ya bilioni 3.1. Mradi wa ujenzi wa bomba Manda chini Rombo, mradi wa shilingi bilioni 248. Mradi wa ujenzi wa vyumba 8 vya madarasa shule ya sekondari Mamsera Rombo, huo ulikuwa ni mradi wa milioni 154. Mradi wa maji Kivisini Mwanga, mradi huu ulikuwa ni wa milioni 433. Mradi wa ujenzi wa barabara ya CD Msuya Kiruru Mwanga, mradi huo ni wa shilingi bilioni 600, milioni 668. Mradi wa maji unaotekelezwa na RUWASA Rundugai Hai ni mradi wa shilingi milioni 558 na ujenzi wa mradi wa maji Kisiwani Same, mradi huu ni wa shilingi milioni 500. Mradi wa ujenzi wa kituo cha afya Ruvu Same, mradi huo ni wa shilingi milioni 259. Ukarabati wa zahanati ya Mtii Same ambao ni mradi wa shilingi milioni 50. Ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa shule ya sekondari kwa Mbegu Same ni wa milioni 70. Ujenzi wa kituo cha afya kata ya Okurili Siha wa milioni 250. Ujenzi wa shule ya sekondari ya kata ya Birili Siha ni wa shilingi milioni 470. Ujenzi wa barabara ya lami DC Karasi Siha, huu ulikuwa ni mradi wa shilingi milioni 535. Ujenzi wa nyumba ya zahanati ya kijiji cha Roslin Siha ni mradi wa shilingi milioni 90 na ujenzi wa wodi ya wanawake hospitali ya wilaya Siha ambao pia ulikuwa ni wa shilingi milioni 167. Katika kufuatilia fedha za utekelezaji wa miradi hiyo, mapungufu kadhaa yaliweza kubainika zikiwemo kasoro za ufundi, yaani mapungufu ya vipimo mbalimbali kama fremu za milango, madirisha na pia ubora wa milango tofauti na uliopaswa kuwepo. TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro kwa kushirikiana na wasimamizi na wadau wengine wa maendeleo tuliwataka wakandarasi hiyo kurekebisha kasoro zilizobainika na kuhakikisha thamani ya fedha inapatikana katika miradi hiyo. Katika hatua nyingine, pale ambapo eneo la utendaji au utoaji huduma linaonekana kulalamikiwa sana na kuonekana kuna viashiria vya rushwa, TAKUKURU hufanya uchambuzi wa mifumo ili kubaini iwapo kuna mianya ya rushwa na hatimaye kushauri namna bora ya kuiziba mianya hiyo. Hivyo, katika kipindi husika, kwa lengo la kudhibiti vitendo vya rushwa, TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro ulifanya uchambuzi wa mifumo katika maeneo 8 yafuatayo. Ulifanya uchambuzi wa mifumo katika wakala wa ufundi na umeme TEMESA Same, na pia tulifanya uchambuzi wa mfumo wa usimamizi wa mitihani ya taifa unaofanywa na askari mgambo, na pia tulifanya uchambuzi wa mifumo katika uendeshaji wa mabaraza ya kata, na pia mfumo wa sheria ndogo za mazingira kata ya Bondeni na Mawenzi. Lakini pia tulifanya uchambuzi katika mfumo wa tozo za mazao ya madini na pia mfumo wa matibabu ya wazee na pia mfumo wa utoaji wa vibali katika uchimbaji madini ya ujenzi, na mwisho tulifanya uchambuzi wa mfumo katika mifumo ya matumizi ya mashine za POS huko Siha. TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro pia ilifanya washa za kujadili matokeo ya uchambuzi wa mifumo kwa kushirikiana na wadau. Zilifanyika katika sekta ya usimamizi wa misitu ambapo maazimio ya namna ya kuziba mianya ya rushwa yalifikiwa na muda wa utekelezaji uliwekwa. Vile vile TAKUKURU ilifuatilia utekelezaji wa maazimio yaliyofikiwa siku za nyuma katika sekta ya ardhi na afya na kubaini kuwa maazimio hayo yanaendelea kutekelezwa. Tunawakumbusha na kuwahimiza wote wenye wajibu wa kufanyia kazi maazimio ya kuziba mianya ya rushwa bainishwa kutekeleza wajibu wao kwa wakati. Pili, katika hatua nyingine, TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro katika kuhamasisha wananchi kushiriki katika usimamizi wa miradi hiyo mingi ya maendeleo ilitoa elimu dhidi ya rushwa kupitia semina 10, makala tuliandika 10, maonyesho tulifanya 8, vipindi vya redio tuliendesha na uimarishaji wa klabu za tuliimarisha klabu 116 na pia tulifanya mikutano ya hadhara 15. Tatu, pamoja na kuhamasisha sana suala zima la uzuiaji rushwa, bado wapo wachache ambao wamekuwa sikio la kufa lisilosikia dawa na wameendelea kujihusisha na vitendo vya rushwa na ubadhirifu. Katika kipindi husika hicho cha miezi mitatu tulipokea taarifa za malalamiko 97 ambapo taarifa zilizohusu rushwa zilikuwa 61 na zisizohusu rushwa zilikuwa 36. Taarifa zilizohusu rushwa zilihusika katika sekta au maeneo yafuatayo: Serikali za mitaa zilikuwa taarifa 18, elimu taarifa 15, afya taarifa 9, polisi taarifa 15, mahakama taarifa 7, ardhi taarifa 11, sekta binafsi taarifa 10 na sekta nyinginezo taarifa 12. Taarifa zilizohusu rushwa zimeshughulikiwa kwa mujibu wa sheria kwa njia ya uelimishaji taarifa 12. Hizi ni taarifa zilizohusu miradi ambapo wahusika, kwa mfano kamati za ujenzi, walibainika kutokuwa na ufahamu wa nini hasa wanatakiwa kufanya katika ujenzi, na pia wananchi walielekezwa wajibu wao wa kushiriki katika kusimamia na kuilinda miradi husika kwa kuwa wao wanaishi maeneo hayo na miradi hiyo imelenga kuwanufaisha wao moja kwa moja. Taarifa 10 zilifanyiwa kazi kwa njia ya uzuiaji, yaani ukaguzi wa miradi na kushauri marekebisho kwa gharama za mafundi. Vile vile ilishauriwa kuwa katika taarifa ya mapato na matumizi vijiji visimamiwe ili visome taarifa kwa wananchi wao. Pia uchunguzi wa majalada 12 ya uchunguzi yalikamilika na majalada 27 yanaendelea na uchunguzi. Taarifa 16 zisizohusu rushwa, 5 zilihamishiwa idara nyingine na wahusika wa taarifa 31 zilizosalia walishauriwa mahali sahihi pa kuziwasilisha kwa msaada na hatua zaidi, hivyo taarifa hizo zikafungwa. Kwa kipindi husika, mashauri 16 mapya yamefunguliwa mahakamani na kufanya jumla mashauri yanayoendelea mahakamani kuwa 36. Idadi ya mashauri yaliyoamuliwa katika kipindi hicho ni 4, ambapo kati ya hayo jamhuri ilishinda mashauri 3 na kushindwa shauri moja. Tunaendelea kuwasihi wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kufuatilia elimu tunazotoa ili watuletee malalamiko yanayoangukia katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, kwani bado wengi wanawasilisha kwetu masuala yanayohusu mamlaka nyingine. Nne, mikakati ya Julai Septemba. TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro katika robo ya kwanza, yaani Julai Septemba 2022, tunatarajia kuimarisha na kuongeza juhudi ya uzuiaji rushwa kwa kuongeza idadi ya wananchi watakaoelimishwa ili kuongeza ushiriki wao katika mapambano dhidi ya rushwa, na pia Kuongeza ufuatiliaji wa fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika mkoa wetu ili kupata thamani ya fedha katika kila mradi. Pia tutaendelea kufuatilia makusanyo na uwasilishaji wa mapato yanayotokana na mashine za posi na kuchukua hatua stahiki kwa wale watakaobainika kufuja mali za umma. Aidha, tutafanya warsha na kujadili matokeo ya chambuzi za mifumo zilizokamilika ili kuweka maazimio ya namna bora ya kuziba mianya ya rushwa na ufujaji uliobainishwa. Mwisho, tunawashukuru sana wanahabari wote walioshiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kuhabarisha umma juu ya vita dhidi ya rushwa. Na tunawashukuru sana pia wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kwa kutuunga mkono katika vita hii. Vita hii ni yetu sote. Hivyo tunawasihi wengine wote wenye mtazamo kwamba hii ni kazi ya serikali pekee waachane na fikra hizo batili na waungane nasi kuongeza nguvu katika jeshi la wazalendo waadilifu na wanaojisikia fahari kuzuia rushwa. Zuia, elimisha, pambana, tokomeza rushwa, inawezekana. Sensa kwa maendeleo ya taifa, jiandae kuhesabiwa Agosti 23. Asanteni. Imetolewa na